Ama kundi la tablighi katika hashia anasema wa hiya muntashiratun fi anha'i al-alam al-islami wa ghairi, kundi hili limeenea katika kona za ulimwengu wa Kiislamu na ulimwengu sio kuwa wa Kiislamu na sehemu nyingine ambako hakuna Uislamu kwa wingi. Anasema wa amma jamaatu tablighi, amma kundi la tablighi, fa ilayka ma katabahu al-akh al-fadil, chukua hapa yale aliyoyaandika al-akh al-fadil Muhammad ibn Abd al-Wahhab al-Wasabi al-Abdali. Faqala hafidhahu Allah, amesema hafidhahu Allah kabla hajafa Sheikh rahimahullah na kabla hajafa Sheikh Muhammad rahimahullah ta'ala, wote sasa ni marehemu rahmatullahi alayhima rahmatan wasi'a. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Wasabi amefariki mwaka jana au mwaka juzi, mwaka juzi. Tayeb, rahimahullah ta'ala. Na mimi nilishawahi kumuona siku moja huyu Sheikh rahimatullahi alayhi katika msikiti wa Muhammad al-Imam kabla ya kupinda kwake, adahu Allah ta'ala ma'bara. Ni shekhe ambaye alisoma na Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala, lakini pia alikaa Dammaj rahimahullah ta'ala, na pia aliwahi kumfanyia ziara Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani Jordan rahmatullahi alayhima, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Al-Wasabi, na alimuuliza maswali mengi al-Imam Al-Albani rahimahullah ta'ala ambayo yameandikwa. Naam, anasema ilaika ma katabahu al-akhu al-fadil Muhammad ibn Abd al-Wahhab al-Wasabi al-Abdali faqala hafidhahu Allah wa rahmatullahi alayhima. Anasema ya'maluna bil ahadith ad-da'ifa, wanazifanyia kazi hadithi dhaifu matablighi, bal wal mawdu'a, bali wanazifanyia kazi hadithi za kutunga, wama la asla lah wama la asla laha, na zile hadithi ambazo hazina asili. Na visa vya uongo vingi katika vitabu vyao, hasa fadhailul a'mal. Baada ya kuradiwa na ahlul ilmi wakatoa kitabu al-Muntakhab au al-Muntakhab au kadha, kina hadithi hivi, lakini bado msingi wao umeasisiwa katika msingi wa batil. Ya'maluna bil ahadith ad-da'ifa, wanazifanyia kazi hadithi dhaifu, bal wal mawdu'a wama la asla laha, na zile ambazo hazina asili. La kwanza. La pili, tujadu fihim bid'un kathira, kupatikana kwao bid'a nyingi, bal inna da'watahum mabniyatun 'ala al-bid'a, bali linganizi zao na da'wa yao kwa ujumla imeasisiwa katika misingi ya bid'a. Idha amudu da'watihim al-fiqri huwa al-khuruj bihadha at-tahdid. Idha amudu da'watihim al-fiqri, kwa sababu nguzo kuu ya da'wa yao wanayoitegemea huwa al-khuruj bihadha at-tahdid, ni watu kutoka kwa makadirio haya walioyapanga. Min kulli shahri, kila mwezi, thalathatu ayyam, siku tatu. Wa fi sana 40 yawma, kwa mwaka siku 40. Wa fil umri, kwenye umri wa mtu 4 ashhur, miezi 14. Ha? 4 ashhur, naam, miezi 4 kwa mwezi, kwa mwaka, kwa umri. Anasema wa fi kulli usbu', na kila wiki jaulatani, kuna jaula mbili, jaula ambazo wanazifanya wenyewe, wanatoka wanazura wanakwenda hapo. Jaulatun fil masjid alladhi tusalli fihi, jaula ya kwanza ambayo itafanyika kwenye msikiti ambao wewe unaswali ndani yake. B wa thania, na jaula ya pili mutanaqila, ni ya kutoka kwenda mitaani huko kuchukua watu na kuingiza msikitini. Wa fi kulli yawm halqatan, na kila siku kuna darasa duara mbili. Halqatun fil masjid alladhi tusalli fihi, halqa ya kwanza itakaliwa katika msikiti unaosalia. Wa thania fil bait, halqa ya pili inakaliwa nyumbani. Huenda hawa ni matablighi wa Yemen, wanakaa nyumbani kwenye halqa. Sijui wa huko wanafanya hivyo, wanafanya pia. Tayib, wamethibitisha kwamba huko pia wanafanya. Wala yardau ani shakhsi, na wala hawawezi kumridhia mtu illa idha iltazamahu, mpaka atakapolazimiana na kundi hili. Wala shakka annahu bid'atun fi din, na wala hakuna shaka kwamba jambo hili ni bid'a katika dini. Ma anzala Allahu biha min sultan, yote haya Allah tabaraka wa taala hajayateremshia sultan, kwa maana ya hujja, hajateremshia hujja wala ushahidi wala dalili. Kutoka siku tatu kila mwezi, mwaka siku 40, katika umri wa mtu 4 ashhur, miezi 4, na kwa wiki kupatikana kwa jaula mbili, jaula msikitini na jaula ambayo itakuwa inatembea na kuzurura, na kunakuwa na halqa mbili, halqa ya msikitini na halqa ambayo inakaliwa nyumbani. Hawawezi kukuridhia bila kuyafanya haya. Na bila shaka mambo haya kama anavyosema Sheikh Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ni bid'a katika dini, kwa sababu hayana hoja wala hayana ushahidi katika dini aliyokuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La tatu, yarauna anna ad-da'wata ila at-tauhid was-sunnati tanfirun lil-umma, wanaonelea hawa, yani jamaatu tabliykh, anna ad-da'wata ila at-tauhid, kwamba watu kukaa kulinganiana tauhid na sunna, tanfirun lil-umma, ni kuwakimbiza watu, mambo ya kuparaganisha watu, kwa sababu ukizungumza tauhid utamgusa mtu, yuko aliyovaa hirizi utamgusa, yuko ambao kwamba anatengeneza matalasimu utamgusa, yuko ambao kwamba anatengeneza azaimu utamgusa, yuko ambao kwamba anatabiria watu siku za kuoa utamgusa, yuko ambao kwamba anazungumzia mambo ya nyota utamgusa. Kwa hiyo hakuna haja gani kuzungumza mambo ya tauhidi? Kadhalika kuizungumzia sunna, utawagusa wenye kuburuza suruali zao, wenye kuburuza kanzu zao, utawagusa ambao kwamba wanakata ndevu zao, utawagusa wale ambao kwamba, almuhimu kwamba da'wa ya tauhidi na sunna kwa wao ni gogoro. Kwa sababu gani? Da'wa hii tamthirun lil umma, inakimbiza na kuwapeperusha watu, na kweli matendo yao yanashuhudia juu ya hili. Wao wanaingia katika misikiti yenye makaburi na wanaswali, bali wakiingia kwenye sehemu kufanya da'wa, kama kuna maulidi kwenye msikiti huo, na wao wanashiriki. Lengo lao nini? Wanataka kuwafikisha da'wa. Kwa hiyo hakuna ubaya kukaa nao hawa watu. Ukiona watu wamekaa wanadhikiri dhikri ya Kadiria, naungana nao katika hilo, na amiri anakuwa radhi juu ya hilo, amiri safi. Na mfano wa masala kama hayo mengi ambayo kwamba wako nayo, na mengine sisi tumeyashuhudia. Anasema namba 4, yaqulu amiruhum bil Hudaida, anasema amiri wa tablighi katika mji wa Hudaida, katika mkoa ya Yemen, Hudaida. Anasemaje amiri wa tablighi wa Hudaida? Anasema bid'atun tujammi'u an-nasa khairun min sunnatin tufarriqu bainahum. Bid'a kama hii ni bid'a, lakini ni bid'a ambayo inawakusanya watu ni bora kuliko sunna ambayo inawafarikisha watu. Bid'a ambayo inawakusanya watu ni bora kuliko sunna inayowafarikisha watu. Hayo maneno ya amiri wa tablighi katika mji wa Hudaida. La tano la tablighi, yukinuna al-adawata li ahli sunna, wanaficha uadui, wanaficha kwenye mioyo yao uadui dhidi ya ahli sunna wal jamaa. Na akikukumbatia basi ili mradi katika upande wa taqiya, lakini wanakuwa na uadui kwa ahli sunna wal jamaa as-salafiyun. Na sio peke yake kwamba wanaficha, huenda wanaoficha ni matablighi wa Hudaida, lakini wa kwetu huku wanadhihirisha kabisa. Kweli si kweli? Naam, wanadhihirisha uadui na maneno makali ambayo kwamba wanayasema dhidi ya ahlus sunna salafiyun, wanaoshikamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La sita, yuzahiduna an-nasa 'anil ilmi an-nafi', wanawafanyia watu tazhidi na kuwatoa katika ilmu yenye manufaa, kana kwamba wanawaambia watu hakuna haja bwana kusoma ilmu nafi'. Imma wanawafanyia watu tazhidi hiyo, yani wana washawishi watu waachane na kusoma ilmu, talmihan, kwa ishara, wa tasriha, au kwa uwazi kabisa, bwana hakuna haja kwenda kusoma soma kule. Abubakar kakaa miaka mingapi? Kasoma miaka mingapi? Mbona kalingania? Kaslim kalingania. Kwa hiyo kupoteza muda, kusoma kupoteza muda. Yuzahiduna an-nasa 'anil ilmi an-nafi' talmihan wa tasriha, wanawashawishi watu katika kuacha kusoma ilmu yenye manufaa, imma talmihan kwa ishara au tasrihan au kwa uwazi. La saba, yarawna annahu la najata linnasi illa an tariqihim, wanaona kwamba La najata linnas, hakuna kufaulu kwa watu illa an tariqihim, ila watakapopita watu kwenye njia zao. Bila ya watu kupita kwenye jamaatu tabliykh hawana ufaulu watu hao. Ndio maana wanasimama wakisema kufaulu kwetu na kufaulu ulimwengu mzima Allah jalla jalalu amefungamanisha na dini kamili. Akikusudia dini kamili ni ule utaratibu wao. Wayadribuna ala dhalika mathalan, na hilo wanalipigia mfano bisafinati Nuh, kwa jahazi la Nuh, wakisema man rakiba fiha naja, yeyote atakayepanda kwenye jahazi la Nuhu ataokoka, kwa maana atakayeingia katika jamaatu tablighi naja. Wa man lam yarkab, na yeyote ambaye hatopanda jahazi la Nuh halak, ataangamia. Wayaqulun, na wanasema inna da'watana kasafinati Nuh, hakika da'wa yetu ni sawasawa na safina ya Nuh. Waqad sami'tu hadha almathal minhum fil Urdun wal Yaman, na kwa hakika methali yao hii nilishawahi kuisikia kipindi niko Jordan, kadhalika nimeshaisikia methali hii yao wakisema da'wa yao ni safina ya Nuh hapa hapa Yemen. La nane, la yahtamuna bitawhid al-uluhiyya wa tauhid al-asma'i was-sifat, hawalichukulii umuhimu tauhid al-uluhiyya, tauhid al-ibada, wala hawachukulii umuhimu tauhid al-asma'i was-sifat. Na ndio maana wao tauhid al-uluhiyya wanaitafsiri kwa tafsiri ya tauhidu ar-rububiyya. Wanasema la ilaha illa Allah, Allah jalla jalalu ameumba, Allah jalla jalalu ameruzuku, Allah jalla jalalu. Hii ni tauhid ar-rububiyya ambayo hawakuikataa kina Abu Jahal, wala hawakuikataa kina Abu Lahab, wala hawakuikataa kina Ukba, wala hawakuikataa kina Ubay ibn Khalaf na Umayya ibn Khalaf na Utba ibn Rabi' na wengineo katika kufaru Quraish. Hawakuikataa tauhid ar-rububiyya, walikubali. Kwa hiyo wewe kuchukua la ilaha illa Allah na kuitafsiri kwa tafsiri ya tauhid ar-rububiyya bado, kwa sababu hilo pia walilikubali makufaru Quraish. Allah wewe amekuumba mtu, la ilaha illa Allah, Allah jalla jalalu amekuumba mtu, angekuumba mende ungekuwa uko chooni sasa wachungulia watu. Allah jalla jalalu, la ilaha illa Allah, amekuumba wewe mtu, angekuumba ng'ombe ungekuwa ni ubale au ubavu umetundikwa buchani. La ilaha. Almuhim, tauhid al-uluhiyya kwa wao ni tauhid ar-rububiyya. Na mnafahamu kama tulivyosema kwamba tauhidi hii walikubali makafiri wa Makka. Allah anasemaje katika tauhidi hii na kuikubali kwao? Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Kama utauliza nani kaumba mbingu na ardhi, waulize makafiri wa Makka, Muhammad, nani kaumba mbingu na ardhi, watasema kwa uhakika kabisa ni Allah. Kadhalika qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah. Nani hawa ambao fasayaquluna Allah? Kafir Quraish. Nani ambaye kwamba anamiliki uhai, anamiliki uoni wako, anamiliki pumzi zako? Nani ambaye kwamba anamiliki usikivu wako, anamiliki uoni wako? Nani anayehuisha mtu na kufisha mwingine na kuhuisha aliyekufa? Nani anayeendesha mambo ya dunia na ulimwengu kwa ujumla? Fasayaquluna Allah, watasema ni Allah. Kwa hiyo bado la ilaha illa Allah, kutafsiri la ilaha illa Allah kwa maana ya tafsiri ya tauhid rububiyya, bado hiyo pia walikubali kufaru Quraish, na kuikubali kwao haikuwaingiza katika Uislamu. Na hiyo sio da'wa aliyotuma nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pekee, bali kuu ni tauhid al-uluhiyya ya kuabudiwa Allah tabarak wa taala na kupwekeshwa katika ibada. Hii ndio tauhidi ambayo Allah amefaradhisha jihad. Hii ndio tauhidi ambayo Allah tabarak wa taala ameteremsha vitabu. Hii ndio tauhidi ambayo Allah tabarak wa taala kaumba mbingu na ardhi. Hii ndio tauhidi ambayo Allah tabarak wa taala kawaumba watu na majini. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tauhid al-uluhiyya. Kwa hiyo wao hawaichukulii umuhimu tauhid al-uluhiyya. Nani amemsikia tabligh amesimama akipiga vita shirki, akipiga vita kuswali kwenye makaburi na akasema hiyo ni wasilatun ila shirki, akipiga vita matalasimu, akipiga vita maazaim, akipiga vita almuhim mahirizi, akipiga vita kupiga ramli, akasimama akaizungumzia tauhid na yale ambayo kwamba yanakinzana na tauhid katika maneno na matendo na itikadi. Nani?
Kadhalika hawachukulii umuhimu tauhidul asma'i was sifat. Kuchukulia umuhimu tauhidul asma'i was sifat ni kuyaradi mapote yote ya batil, ash'ariyya, jahamiyya, maturidiyya, mu'tazila, mu'attila na wengineo. Nani kawasikia tabligh wakiwaradi hawa bil hujja wal bayani wal burhan? Kwa hiyo katika upande wa tauhidul asma'i was sifat pia hawachukulii umuhimu. Tisa, innahum ghairu musta'idina li talab al-ilm, wao hawako tayari kutafuta ilmu, hayuko tayari tablighi kutafuta ilmu. Wayarawna alwaqta alladhi yusrafu fi talab alilmi da'ian, na wanaonelea kwamba ule muda ambao watu wanautumia kutafuta ilmu unapotea tu, unakaa tu wewe, nenda dawa dawa dawa, wewe umekaa unasoma, kafanye dawa, balighu anni walau aya, aya moja imetosha, umma umepotea. Wafihim ghairu ma dhukir.